Unajua maagano ya Tanzania ya kichawi yako Mtwara, sijui yako Tanga, sijui yako Mwanza, lakini hujui maagano ya Mungu ya nchi hii yako wapi. Kila siku turudi kwenye agano, tendeni kwenye agano. Sasa hili ndio agano la Mungu la nchi hii, kama hujui na kama hutaki kaa hivyo hivyo, utaona nitakavyoinyoosha. Na ole wao, ole wenu nyinyi mnayemtukana kila siku, ya watoto wambarikiwa. Siku hizi mmeacha kuhubiri neno la Mungu, mmekazana na kuhubiri serikali, kumhubiri rais. Mtoto amefariki, yamekwisha pita. Anasema Mungu ni walio hai, sio walio wafu. Sawa? Mtoto alishakufa. Mungu anaangalia walio hai. Sasa nyinyi mnaacha kuhubiri saa hizi, kazi yenu ni kuhubiri marehemu. Ni kumhubiri marehemu. Tunamhubiri Yesu kwa sababu Yesu yuko hai. Sasa nyinyi kazi yenu mnahubiri marehemu. Mmeacha kuhubiri Yesu aliye hai. Mnamhubiri mtoto wenu. Mnahangaika kutukana kitu ambacho hamkijui. Mnatukana. Oh, rais Mama Samia, rais yaone, serikali yaonevu, sio nini. Angalia. Angalia, ole wenu. Inawaambia nyinyi hamjui kile Mungu amekipanga, na wala hamjui kuna nini kwenye nchi, wala hamjui kuna nini kwenye nchi. Ndio maana mnaongea ongea hovyo. Mnaongea ongea hovyo. Jambo hilo nitaka niongee leo, lakini wakati napanga kuongea toka jana, Gwajima alinijia katika ulimwengu wa roho. Akaniambia usiseme, bosi wangu akisikia, anapenda kusikia habari hizi, akisikia itakuwa tabu. Amen. Nami sitaliongea hilo, nitaliongea mwezi wa tatu wa pili mwishoni, wakati naondoka. Hilo ndio litakuwa bomu lenu, bomu lako wewe Gwajima na rais na wa kikosi kazi. Nimewambia kila kitu kiko hapa. Mmekazana bandari bandari bandari, sio mnafuata upepo, bandari bandari. Mnajua nchi inaongozwa na nani? Mnakaa mnamsema Mama Samia, mnamtukana Mama Samia, wala mjui mnachokiongea. Mnajua nchi hii imeshikwa na nani? Nchi inaongozwa na nani? Mnajua? Sasa hivi mnamuona Rais Samia, lakini mnajua inaongozwa na nani nchi? Mnajua? Kila kitu kiko hapa. Nyie mnalitambua hilo? Sizungumzii mzee wa Bagamoyo. Mnasema Kikwete ndo anaongoza nchi, sizungumzii huyo. Huyo mweke pembeni. Kikwete alisimama baada ya Magufuli kufa. Kwa ile miezi mingapi? Kwa ule mwaka mmoja. Lakini sasa hayuko. Sasa unajua yuko nani hapo? Unajua yuko nani? Na wewe na Gwajima niliyekwambia uje. Unajua kutokuja kwako nini kitatokea? Unajua? Na nitaka nizungumze hili, ukaniambia usiseme. Lakini ile la kukuita ulitaka niseme kwenye YouTube. Ulinijia katika ulimwengu wa roho na ukataka niseme kwenye YouTube ili usikie na ufanye. Lakini kuna vitu vingine sio vya kuweka hapa. Lakini nilipokuita, yani lililonifanya nikuite, sitaliweka hapa, ila nitaweka hapa nini kitakachotokea baada ya kukataa kuitikia wito. Na nitaongea Anayeongoza nchi hii, aliyopo kwenye nchi hii, anayeongoza nchi hii sasa hivi ni nani? Nitakwambia, nitawaambia watu wote, na muache maneno yenu ya kuzungumza vitu msivyovijua. Mkataba wa bandari, matatizo yote yanayotokea kwenye nchi hii sasa hivi ni nyinyi wenyewe mnayasababisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmekataa kusikiliza kile ambacho nawaagiza, kile ambacho nawaambia hapa, kwa kudharau agano la Mungu kwenu kwenye nchi hii. Ndio maana yanawakuta hayo. Kwa hiyo msimlaumu mama watu, mjilaumu wenyewe kwa ujinga na upuuzi unaoendelea kwenu, unaendelea kwenu. Agano la Mungu kwenye nchi hii ndio hiko hapa. Sasa nyinyi mnajua maagano ya kichawi, ya kishetani kwenye nchi hii, lakini maagano ya Mungu hamyajui. Mnatangaziwa mwende kwenye agano la Mungu, hamsikii. Alafu mnalalamika, oh, mkataba wa bandari, oh, sijui kuna shida gani, siku hizi imekuwaje, siku hizi imekuwaje? Kwa sababu ya kutokutii kwenu na kusikia kwenu, ndio maana haya yote yanatokea. Kwa msimlaumu mama wa watu, msimlaumu. Nimekwambia kila kitu kiko hapa. Nyinyi wenyewe ndio mnasababisha hayo, na nyinyi wenyewe ndio mnasababisha Dar es Salaam kuangamia. Ni nyinyi wenyewe, kwa sababu hamsikii mnachoambiwa. Sasa mwezi wa pili inavyoondoka, nitawaambia anayeongoza nchi ni nani. Amen. Oh, rais aitishe toba, aitishe toba, aitishe toba kwa jina la Yesu. Hayo maono ni ya Mungu. Ungekuwa na maono ya Mungu ungejua anayeongoza nchi ni nani, au nchi inaongozwa na nani. Kwa hiyo wala usingehangaika na rais. Ndio maana nimesema hivi, sihangaiki na Kaisari wala ya Kaisari. Kaisari mwacheni Kaisari. Sihangaiki na mambo ya serikali, sihangaiki na mambo ya rais. Nahangaika na nyinyi ambao ni kanisa la Kristo, mlioasi kwa Mungu wenu. Nyinyi mlioasi kwa Mungu wenu na mkijifanya mna Mungu, ndio nahangaika na nyinyi.
Ya, haleluya watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi, na leo nataka niongelee kidogo kuhusu Nabii Musa ambaye unajiita Nabii Musa, lakini nadhani una jina lako jingine, ila Mungu ndio amekupa hilo jina Nabii Musa. Nabii Musa, umekuwa ni mtu ambaye kwa siku nyingi kidogo unatoa unabii kuhusiana na kuzama kwa Dar es Salaam, mafuriko na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa hapa juzi umetoa unabii kuhusiana na kikosi kazi na Askofu Gwajima, ukisema kwamba kikosi kazi wanamtukana rais na kuilalamikia kwamba serikali hii ni serikali ya watu waovu au ni serikali inayoumiza na kutesa watu, huku ukituambia kwamba tunahubiri mtoto aliyekufa na vitu vingine kama hivyo. Sasa nilivyojaribu kucomment kwenye video yako na kuuliza kwamba sasa nabii, hebu elezea inakuwaje mkataba wa bandari wa Tanzania ndo tuliosababisha. Sijajua ni wa Tanzania, sijajua ni kanisa, kwa maelezo yako, na unasema maagano ya Mungu juu ya Tanzania. Mimi kwanza sijajua kwamba Mungu anaweza akatengeneza maagano, na sijajua ni Mungu anatengeneza maagano na serikali au kanisa ndo tungekufata we nabii. Ina maana kwamba Mungu sasa angefanyaje? Kwa sababu Mungu kwa vyote vile anaowapiga huwa anapiga waovu.
Sasa kanisa kama kanisa tungekufuata we nabii, ndio ingekuwaje sasa? Kwa sababu mwisho yote tunajadili swala la waovu kubadilika. Mungu atawageuzaje waovu? Ulizungumzia swala Ninawi. Ninawi, nadhani swala Ninawi, Yona kwenda tu kwa wahubiri wa Ninawi na kwenda kuwavamia, hapana. Naamini alienda kumfata mfalme. Mfalme ndiye ambaye alitangaza mfungo juu ya Ninawi yote. Ninawi sio Yona alienda kuwavamia wahubiri. Sasa we nabii unasema mwezi wa pili utatoa bomu la kikosi kazi. Utakapokuwa unaondoka utatoa bomu la kikosi kazi na bomu la Gwajima. Mimi sipingani na wewe, Dar es Salaam itazama yote, sawa. Ni unabii wako, ni Mungu amekuonyesha hivyo. Dar es Salaam itazama yote, mwezi wa pili utaondoka, utatoa bomu, sawa. Lakini jambo moja tu ambalo linanipa utata kuhusu wewe nabii. Kwa nini unakuwa na unabii ambao waovu wanaofanya maovu, wezi wa mabilioni ya pesa, hauoni juu ya hukumu na juu ya hasira ya Mungu juu yao, ila unabii wako unaona juu ya kikosi kazi tunaolalamika juu ya uhai wa watu wanaouawa ndani ya Tanzania? Kwa nini unabii wako wewe hauoni wale ambao wanawaua watu, unaona wale ambao wanadai uhai wa watu? Unabii wa aina gani huo? Unabii wa aina gani? Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba katika kitabu cha Maombolezo hapa nikusomee Yeremia alipokuwa anaomboleza. Katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia hapa, Yeremia alipokuwa anaomboleza alitamka maneno kama haya ambayo sisi kikosi kazi tunayaongea. Maombolezo 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka aliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Siamini kama huyu baba ambaye nabii Yeremia hapa anamsema alikuwa ni Kristo. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuru nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mkono wao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huchukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomeni. Furaha ya mioyo yetu imekoma na machezo yetu yamegeuka maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Sasa sitamaliza kusoma hichi kitabu chote, lakini ndio hali ambayo Watanzania wanapitia sasa. Tunapitia hali ambayo tunaumia, tunaumizwa kwa namna kadha wa kadha. Katika hali kama hiyo, sisi kama Kikosi Kazi cha Injili tumekuwa ni watu ambao tunauliza kwa Mungu au tunatangaza juu ya mambo ambayo Mungu anaweza akafanya kwenye utawala ambao ni wa waovu. Katika kitabu cha Samueli, wa kwanza 3, nisome kidogo juu ya watawala waovu na jinsi ambavyo Mungu anasema juu ya watawala waovu. Samueli wa kwanza 3, lakini pia viko vitabu vya wafalme. Kuna manabii walitabiri juu ya wafalme waovu.
Ila huyu nabii anatuambia kwamba wafalme hawa, utawala wa Rais Samia ni utawala ambao haukutakiwa kuguswa, ni utawala wa watakatifu. Sijajua ni nabii ambaye Mungu gani na Mungu aina gani anamsukuma kusema hayo. Tukiuliza anasema nyie mmekufa kiroho, kwa hiyo hamwezi mkajua. Mmekufa kiroho nyie, mmeshakufa kiroho, ndio maana mnahubiri waliokufa, mmekufa kiroho nyie, hamwezi kujua. Haya, sawa. Katika Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha. Siku hizo nitatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli. Maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautatakasika kwa dhahabu wala kwa sadaka hata milele. Uovu ambao huyu kuhani alikuwa anaujua juu ya wanawe na yeye hakuwakemea na kuwaonya, Mungu anasema uovu hautatakasika kwa dhahabu wala kwa sadaka hata milele. Ndio aina ya maisha ambayo viongozi tulionao leo Tanzania wanaishi. Wanafahamu uovu wa mawaziri, wanafahamu uovu wa wanaowafuatia, uovu wa wafuasi wao, wala wao hawawakemei, wananyamaza kimya. Hayo ni maisha ambayo Mungu alisema uovu aina hiyo hautatakasika kwa dhahabu wala kwa sadaka hata milele. Tunaisoma Biblia akina Elia Mtishbi, akina Mikaya, akina Yohana Mbatizaji katika Luka 3:18. Kasome kwa muda wako nabii. Yohana Mbatizaji anaongea juu ya uovu wote aliofanya Herode. Leo hii tunaambiwa sisi tunaowakemea waovu kwamba tumekufa kiroho. Sawa nabii, sawa. Japo sijajua ni kwa namna gani mimi au sisi tumepelekea mkataba huu wa DP World ukawepo. Sijajua ni kwa namna gani, kwa kuwa nadhani ninyi manabii huwa mnaona zaidi kuliko sisi. Huwa mnaona zaidi, lakini yote katika yote niseme kwamba naamini Mungu ni Mungu anayesimama upande wa watu wema. Naamini Mungu ni Mungu anayesimama upande wa watu wema, na hata kama ikiwa tumekufa kiroho, naamini bado hatujawa waovu mithili ya watu hao ambao wanaua, wanatesa, wanazingizia watu kesi. Hatujawafikia hao. Hata kama tukiwa ndio nasema tumekufa kiroho, hatujawa waovu kama hao. Hasa vyovyote vile, wewe ni nabii wa Mungu, kwa hiyo tusubiri tu mwezi wa pili ambao utalipua hilo bomu na kusema yoyote ambayo utakuwa umetaka kuyasema. Naamini Mungu atatimiza huo nabii wako. Amen.